Fernandez Mavambo amefanya Simba waweze kuondoka na ushindi na kujichukulia alama tatu muhimu katika huo mchezo mbele ya Namungo FC. Simba ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo katika uwanja wa KMC waliweza kumwalika Namungo FC ambaye ni tunasema kwamba anaugulia maumivu sasa hivi kwa sababu katika nafasi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara alikuwa nafasi ya 16 kabla hajakutana na Simba na alikuwa amepoteza michezo yake mitano kati ya michezo saba ambayo alikuwa amecheza, na hivi leo amepoteza mchezo wa sita kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa upande wa Simba wameingia katika huu mchezo wakiwa wameshinda michezo mitano, wametoa sare mchezo mmoja, lakini pia wamepoteza mchezo mmoja. Hivyo ni mchezo wa sita wa ushindi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yameenda hivyo, dakika 90 zikaamua Simba kuweza kuondoka na alama tatu, mabao matatu pamoja na clean sheet kwa upande wa golikipa Musa Kamara. Mambo yamekuwa mengi zaidi kama ambavyo alizungumza afisa habari wa Simba, namzungumzia Ahmed Ally, aliweka wazi kitu ambacho wanakihitaji kwa sasa hivi ni kushinda michezo minne mfululizo ambayo waliweza baada ya kutoka kupoteza mbele ya mtani wao Young Africans. Malengo yao ni kushinda michezo minne mfululizo tena, ambapo tayari wamekwisha kushinda michezo miwili, mchezo dhidi ya Tanzania Prison na mchezo huu dhidi ya Namungo ni mchezo wa pili mfululizo Simba wameondoka na ushindi, na hivyo bado wanaendelea kujitafuta kuhakikisha kwamba wanajiweka katika nafasi nzuri ya kutetea au kupambania kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kubwa zaidi ambacho kinawapa pressure Simba ni gepu la point ambalo hadi sasa wameweza kudondosha kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku mpinzani wao mkubwa Young Africans akiwa bado hajapoteza mchezo wote hadi sasa hivi katika michezo ambayo amekwisha kuicheza. Tujuze maoni yako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Ni swali la kujiuliza, nani atamfunga paka kengele? Nani atamfunga paka kengele mara baada ya JKT Tanzania kuweza kujinasibu kwamba wao wataenda kumfunga paka kengele na wakamtumia barua ya wazi Young Africans kwamba timu zingine zimeshindwa, zimeonekana kuwa wanyonge mbele ya Yanga, lakini wao wataenda kulifanikisha jambo hilo. Lakini mambo yakawa tofauti kwa upande wao, yakawageukia na wao wakatandikwa mabao 2-0 na Young Africans. Hivyo kibarua kinachofuata ni dhidi ya Coastal Union wanamangushi hawa ambao kwa sasa hivi hawakipigi tena Tanga, bali sasa hivi Coastal Union wako huko jijini Arusha, ndio uwanja wa nyumbani wanaotumia Sheikh Amri Abeid pale Kaluta, ndio uwanja wa nyumbani sasa hivi wanaotumia pale. Hivyo wako tayari kuwakaribisha wananchi Young Africans. Wataweza kuwafunga Young Africans kwa mara ya kwanza katika michezo yote ambayo wamecheza michezo sita, hawajaweza kuruhusu nyavu zao kuweza kutikiswa kwa namna yoyote hiyo, hivyo wako salama. Ndio timu pekee kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao haijaruhusu bao, lakini ni timu mbili tu ambazo hazijapoteza mchezo hadi sasa hivi tunazungumzia Young Africans pamoja na Singida Black Stars ambao wao wametoa sare katika mchezo mmoja na kushinda michezo yao mingine yote ambayo wameweza kuicheza. Hivyo Coastal Union wataweza kumfunga paka kengele, itakuwaje? Ni maandalizi yao yakoje? Kwa sababu timu zote ziko tayari, pamoja na Young Africans imekwisha kutoa viunga vya Arusha kuhakikisha kwamba wanaenda kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Mambo yako hivyo, Coast pia wako tayari katika huo mchezo kuhakikisha kwamba wanajaribu bahati yao kuona namna gani wanaweza kuivunja rekodi ya Young Africans kushinda michezo yote mfululizo toka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iweze kuanza. Mambo ndo yako hivyo pande zote mbili, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, lakini kubwa zaidi pia maoni yako ni muhimu kama kwa chochote ambacho vyote ambavyo tunavizungumzia hapa. Tujuze maoni yako kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Nani atafunga paka kengele hadi hivi sasa? Utatujuza kwa upande wako.